Makarani hao wakiongozwa na mkuu wa wilaya Mvomero Bi Halima Okash wamefanya maandamano ya kuhamasisha wananchi kujiandaa na zoezi la sensa ya watu na makazi linalotarajiwa kufanyika tarehe 23 mwezi huu, yakianzia Turiani hadi Madizini wilayani humo.
Zoezi la sensa ni zoezi muhimu sana. Zoezi hili litatusaidia sisi serikali kuweza kupanga maendeleo kulingana na idadi ya wananchi tuliokuwa nayo. Sasa hivi tunataka kwenda kidijitali zaidi, tuweze kujua wapi tunapeleka maendeleo, wapi wanahitaji vituo vya afya, wapi wanatakiwa kuongezewa shule na kadhalika. Kupitia sensa hii tutaweza kuyapata yote hayo. Niwasihi ndugu zangu wana Mvomero, tarehe 23 mwezi wa 8, hawa makarani mliowaona hapa na wengine wote tuko tayari kwa ajili ya kuja kuwahesabu ndugu zetu wana Mvomero.
Emmanuel Moses ni mmoja ya wahitimu wa mafunzo ya ukarani, anatueleza walivyojiandaa katika utekelezaji wa zoezi hilo.
Kwa ujumla mafunzo haya yatatufaa sana sisi kama makarani wa sensa tunavyoenda kutekeleza majukumu yetu kule uwandani ama field. Kwanza kabisa yanatuwezesha kupitisha katika lile dodoso la sensa, lakini pia katika dodoso la jamii, lakini pia katika dodoso la majengo. Tumepikwa namna ya kwenda kuhoji kaya tofauti tofauti na namna ya kuwashawishi wale wahusika. Lakini kikubwa sana tutasaidiana na viongozi wa vitongoji kufanya zoezi lile.
Viongozi wa dini nao wakawa na haya kusema kuhusiana na zoezi la sensa.
Sura iliyoonekana ni sura kubwa sana. Ninaamini kwamba safari hii kwamba hisabu itakuwa ni nzuri sana ya sensa, kutokana na watu kila mmoja majumbani unapopita, basi yeye moyo wake hauna wasiwasi wala hauna shaka kutokana na kuhesabiwa. Hali ni nzuri sana na inaridhisha, kwa sababu sisi tunawaona watu, kwa sababu sisi ndio tunakaa na watu, tunazungumza nao, tunaongea nao.
Hii tayari tumeshajiandaa, hivyo tunasubiri viongozi kuja kutupa elimu zaidi kuhusu sensa.
Nikiripoti kutoka Morogoro, mimi ni Abdulhamidu Shabani, Mahaasin TV.